Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Tarehe 18 hii hapa Jumapili njema kabisa ya tarehe 18 mwezi huu wa 8 mwaka 2019. Karibu nikuletee vichwa vya habari hivi hapa vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida, Jumapili njema kabisa hii hapa nikusogezee vichwa hivi vya habari, na kama kawa mimi naanza na magazeti haya ya michezo pamoja na udaku yanakuwa yako juu hapa. Basi tunaanza nayo mpenzi mtazamaji, anakuambia kifo cha msanii wa The Mafia cha zua gumzo, anakuambia mchongo wa ninja Marekani uko hivi. Pia anakuambia Simba kanyaga kanyaga, Shiboub alamba, Shiboub alamba ukwaju wa zamani. Anakuambia mshahara mpya wa Mo Salah ni kufuru. Anakuambia kibabage pressure huko kwa Msuva. Pia anakuambia hapa leo Jumapili ni Chelsea pamoja na Leicester City saa 12 jioni. Anakuambia Sibomana Kagere wachomoa beti za hela, tulieni muone mambo. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Arsenal 2 Burnley 1. Mnahesabu lakini Arsenal pointi 6 hizo mjue kazi kwenu. Gazeti la Dimba anakuambia Arsenal yazidi kupaa England, wanakuambia moto Simba hauzimiki. Shiboub Kahata Chama wailiza Azam. Aussems asema kimoja tayari bado 4. Okwi kiroho uko Msimbazi, anakuambia kikosi kamili Yanga kuivaa AFC Leopards. Yakwambia Zahera atoa masharti makali kwa striker wake. Wanakwambia mabosi wapya wazua hataruki Msimbazi. Anakwambia KMC yapata dawa ya AC Kigali shirikisho. Anakwambia kidole cha striker Simba chatoweka kimiujiza. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Van Persie alia na Wenger atoa sababu za kujiunga Man United. Wanakwambia hawa rembeki Arsenal Liverpool wazidi kupaa England. Gazeti la Mwananchi wanakwambia Kardinali Pengo kustafu kwake ni historia ya jimbo la Dar es Salaam. Anakwambia kasi ya maendeleo ya JPM ya hamia Sadiki ni baada ya kukabidhiwa wenyekiti, ataka sekretarieti kuinua uchumi. Mtangulizi wake avutiwa na Tanzania, asema imeonyesha mfano wa kupokezana madaraka. Anakwambia ugonjwa wa moyo unaua wanawake zaidi kuliko wanaume. Anakwambia udukuzi wa mawasiliano hofu mpya. Wanakwambia wanasiasa wakosoaji, wanakwambia barani Afrika. Anakwambia ajali ya Moro ilivyorejesha machungu ya mwaka 2000. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia mastaa 7 Yanga hatarini, wanakwambia wiki ya jasho na damu kwa Simba. Gazeti la Mtanzania wanakwambia majeruhi ajali ya moto, amwomba Umi alee watoto wake. Anakwambia Arsenal wazidi kutakata EPTL dila wenyekiti wa JPM Sadiki. Wanakwambia kusimamia uchumi wa viwanda. Wanakwambia kupigania amani usalama, Zimbabwe iondolewe vikwazo. Wanakwambia kukuza uchumi ndani ya jumuiya, kasi ndogo ukuzaji wa uchumi, changamoto hizo. Anakwambia changamoto zingine ni mapigano ya ndani baadhi ya nchi. Anakwambia majanga ya asili, njaa pamoja na magonjwa, ugaidi wa kimataifa, uhalifu wa mitandao. Anakwambia Askofu Pengo aacha alama ya miaka 48 ya utumishi. Ukurasa wa nyuma unakwambia Conte aivamia tena Man United, Zahera nimewachoka. Tena katika gazeti la Habari Leo wanakwambia Kiswahili cha tangazwa lugha rasmi. Sadiki JPM apokea kijiti. Sadiki asema nchi wanachama sio maskini, azitaka zitumie rasilimali kujiletea utajiri, ataka Zimbabwe kuondolewa vikwazo. Pia nakwambia aliyemaliza muda Sadiki asema Tanzania ni nchi ya kuigwa, Simba Azam zaoneshana ubabe ngao ya jamii. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Simba hii we acha tu, Arsenal Liverpool za ng'ara England. Hapa nakwambia Yanga yaipania AFC Leopards. Sauti ya Watu Tanzania Daima nakwambia tutafakari kilichosema Membe kwa anguko la biashara, kishindo cha Yanga Arusha usipime. Anakwambia Magufuli aanza Sadiki kwa kishindo, walikwambia waliokatwa mkia CCM Wataabika wengi wamewekwa kando, mvuto wa kisiasa umepotea. Wanakwambia hapa nusu maisha vigogo Chadema ni mahakamani. Ukurasa wa nyuma wanakwambia Zidane ala matapishi yake, wanakwambia ni Simba tena, Shiboub Chama Kahata waula Azam, wanakwambia kumbe Zahera anakwama hapa hapa, wanakwambia kishindo cha Yanga Arusha usipime, St Anthony Alliance waanza vema Feasa. Tukimaliza na gazeti la Mzalendo wanakwambia Dr. Bashiru makatibu wa vyama rafiki wa CCM kutembelea vyuo uongozi cha Mwalimu Nyerere. Wanakwambia JPM aanika utajiri Sadiki, Kiswahili cha ng'ara mkutano wa Sadiki. Katika ukurasa wa nyuma hapo wanakwambia kampuni za kubeti za pigo stopu kudhamini marefa. Wapo wanakwambia kocha Simba aficha mbinu, wanakwambia hapa mastaa Yanga majaribuni leo. Hayo ndio magazeti mpenzi mtazamaji, kama unavyojua Jumapili magazeti sio mengi, basi tukutane kesho asubuhi na mapema Jumatatu kama kawaida, magazeti yatakuwa ni mengi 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 kama kawaida. Mpenzi mtazamaji, asante kwa kuwa na mimi, tukutane kesho asubuhi.